Zote. Lazima maadui wetu tumalizane nao hii wiki. Hao ndio watu ambao wanashikilia William Ruto. Bila MP, William Ruto is nothing. Bila polisi, William Ruto is nothing. Bila kanisa, William Ruto is nothing. Tumeona mapasta tunaenda State House. Ati kufanya nini? Inaitwaje? Ati sijui national dialogue. National dialogue ya wapi? Tulidanganywa na national dialogue ya last year. Ilienda wapi? National dialogue iliandikwa, report ilitoka, lakini ndio hao bado na hiyo national dialogue bado wameenda wakafanya nini? Wakaleta finance bill ya 2024. Kwa hivyo tutabebwa ufala na tunaambia mapasta wote, tunataka hizi makanisa zote tuzifunge. Kama Gen Z tunasema sisi kanisa ni adui yetu namba 3. Tutafunga makanisa zote kama UK. UK saa hizi watu waende kanisa, makanisa zinauzwa, zinageuzwa butchery, zinageuzwa posho mill, kwa sababu kanisa inatuuza kwa serikali. Mapasta wanafanya nini State House? Wanafanya nini State House na Ruto? Alafu wanakuja wanatuambia ati give dialogue a chance. Dialogue a chance mpaka lini? Tumekuwa tukidialogue since 2022. Kwa hivyo makanisa tunawatembelea hii Jumapili, na makanisa tunazitia moto zote, na tunaambia Mama Ruto na kuna Rachel Ruto ako na tabia ya kutuombea sisi wa Kenya. Tunasema kila mwanamke aombee familia yake, kila mwanamke aombee bwana yake na aombee watoto wake wenye walizaa. Hii ujinga ya Ruto ya anaitwa Rachel Ruto kuombea Kenya mzima, tumesema hatutaki. Sisi kama Gen Z hatutaki kuombewa. Kila mtu atajiombea, kila mtu ataombewa na mama yake, kila mtu ataombewa na shosho yake, kila mtu atajiombea. Hii ujinga ati sijui mtu hatukupigia watu kura wakuja tuombee. Sisi hatuna mapepo, hatuna mapepo, alafu anakuja kutuambia ati ni Illuminati ni ina sponsor Gen Z. Illuminati ya wapi? Naambia vijana wa jeshi, nyinyi wote ni Gen Z. Tupatane kwa ground hii wiki yote, tuandamane pamoja.